Ambayo kwa ajili ya nyinyi ambao mlio hai, wote tulio hai, lakini tunapofanya kumbukumbu hizi sio faida kwa ajili ya waliolala, ni faida kwetu tunaowakumbuka walioondoka. Acha vile vipawa visiondoke pamoja nao, vije kwako wewe na vifanye kwako ndani yako kazi. Wakati huu nitaenda kuomba Mungu akamfanye kila mwenye kipawa asipungue akaongezeke, usigawanyike ukazidishwe. Kuna alama nne ambazo zinafanya kazi tano. Alama ya kwanza ongeza, alama ya pili zidisha, alama ya tatu toa, na alama ya nne gawanya, na alama ya tano sawasawa. Hizo ndio alama za mahesabu. Na kila mwenye kipawa, uwe msanii, uwe wa aina yote ile, lazima ili uende juu, lazima uwe na alama mbili kwenye maisha yako. Lazima uongezeke na kuzidishwa. Na ni maombi yetu leo, usipungue ukaongezeke, usigawanyike ukazidishwe katika kazi unazofanya. Kupungua au kwenda chini katika kipawa ulicho nacho sio jambo jema, kwenda juu ni jambo jema. Mungu akupe kibali, na tunapokumbuka ndugu zetu leo hii, faraja ya tasnia imegusa maisha yetu, imegusa maisha yako na imegusa maisha ya Watanzania, kwa sababu hawa watu waligusa maisha ya watu wengi. Mungu awabariki wote mliohudhuria. Steve Nyerere sijui yuko wapi. Mungu ambariki sana. Aliponialika nilikuwa Nairobi, nikasema lazima nifike, niombe na wasanii wote, niombe na ndugu zetu. Sisi watumishi wa Mungu tunawapenda na tunapenda muongezeke, tunapenda mzidishwe. Jambo moja tu, nyinyi ni kioo cha taifa katika nafasi mlionayo. Kuna watu wanawasoma, kuna watu wanawafuatilia. Kwa hiyo twende vizuri katika kazi zetu, kwenye mitandao, kwenye kila eneo. Sio wakati wa kutumia mitandao vibaya, ni wakati wa kutumia mitandao kuongezeka kwa wasanii na kufanikiwa kwao, sio kuwashusha bali kuwapandisha. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya wasanii. Wakati huu nikiungana na watumishi waliotangulia, nitaenda kuomba maombi haya. Naomba tuinamishe vichwa vyetu.